Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi cha Ustawi wa Jamii, kipindi ambacho kinaangalia masala mbalimbali ambayo yanahusiana na mambo ya kijamii na pia vile vile kuja na baadhi ya masuluhisho ya matatizo ambayo yanapatikana katika jamii. Katika kipindi hiki mtangazaji wako ni mimi Amar Dachi, lakini kwa upande wa mzungumzaji mkuu mtu wa mada ni Sheikh Abdulrazak Amiri. Yeye ni mwalimu mkuu msaidizi katika chuo cha ABC kilichopo hapa jijini Arusha, lakini pia yeye ni mtaalamu wa masala ya kijamii, amesomea sana masters degree katika fani hiyo. Nakukaribisha uwe nasi mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hiki. Katika kipindi hiki siku ya leo tutazungumzia masala mazima ya amani, ambapo ulimwengu mzima kila mtu anazungumzia amani, amani, lakini pia hata katika nchi zetu za Kiafrika, lakini pia vile vile katika nchi yetu ya Tanzania tunasikia kitu amani ni kitu ambacho kinapigiwa makelele, lakini pia vile vile kinasisitiziwa sana hasa katika jamii zetu. Hiki ni kipindi cha Ustawi wa Jamii, na tunapozungumzia amani tunazungumzia amani hususan katika jamii nzima kwa ujumla. Sheikh Abdulrazak, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam Sheikh, kama nilivyokwisha kumtanguliza kumwambia mtazamaji wetu kwamba leo tutazungumzia masala mazima ya amani.
Naam.
Amani hii tuizungumzia kwa level ya Tanzania, lakini Afrika, lakini baadaye pia kwa ujumla kwa dunia nzima kwa ujumla. Lakini kabla hatujakwenda kote huko, tujue nini maana ya amani.
Asante sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kwanza nashukuru kwa kushiriki tena mara nyingine katika mfululizo wa vipindi hivi vya ustawi wa jamii. Ni kweli kwamba suala zima la amani, mi hupenda kusema kwamba ni bidhaa adimu inayohitajika katika jamii yoyote ile duniani, na ni suala la msingi sana kuzungumzwa na kufanyiwa kazi. Na moja katika changamoto katika suala zima la amani ni kutoa maelezo au taarifu ambayo si sahihi kuhusu amani, kwa sababu mara nyingi watu wengi wanadhani maana ya amani ni kutokuwepo kwa vita, lakini amani haina maana kutokuwepo kwa vita, japokuwa kutokuwepo kwa vita ni moja katika viashiria vya kuwepo na amani.
Ya amani. No.
Lakini tufahamu kuna wakati ambapo vita ni lazima ili kuleta amani. Kwa hivyo vita vinaweza kuwepo kwa ajili ya amani, na ndio maana ya kuwepo na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, kwamba linaposhindwa njia za kidiplomasia hutumia njia za nguvu na mabavu kuleta amani.
Sawa sawa.
Japokuwa pia kuna mjadala hapo kwamba ni kila mara wanapotumia mabavu kweli wanakusudia amani, hilo ni swala jingine. Sasa amani ni utulivu. Utulivu sio wa kijamii tu, na wala hauanzii katika jamii tu, unaanzia katika nafsi na katika ubongo na akili ya mtu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ile hali ya utulivu na kutokuwa na wahaka, kutokuwa na hofu ya jambo. Sasa amani ili ipatikane lazima iwe inaanza ndani, wanasema wenyewe from inside out. Kwa hivyo tunasema peace of mind, peace of soul. Lazima nafsi iwe na utulivu, akili na ubongo uwe na utulivu, hakuna wahaka. Mtu huyu mwenye amani ya ndani anaweza kuestablish amani nje. Kwa hivyo amani inapotafutwa inatafutwa ndani kabla ya nje. Unapoitaka nje kabla ya ndani huwezi kuipata. Na ndio maana mara nyingi tunasema kwamba sisi viongozi wa kidini kwa ujumla ndio wadau wakubwa wa kutengeneza amani, kwa sababu tunamtengeneza binadamu apate utulivu wa nafsi, utulivu wa mawazo, asiwe na wahaka. Huyu ni kama chombo ambacho kimejazwa sasa hiyo bidhaa, kikivuja kitavuja amani. Lakini mara nyingi sana asiyekuwa na amani ndani ndio hutoka nje akaharibu amani. Mwenye amani ndani mara nyingi sana huweza kuestablish amani nje. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya amani, na hapo ndipo ambapo amani inapoanzia. Na
Na mpenzi mtazamaji, kama alivyokwisha kumsikia Sheikh akazungumzia maana ya amani, ambapo amesema amani kwanza inaanza kwa mtu binafsi, alafu ikesha ndipo inaweza ikatokeza kwenye jamii. Lakini yule ambaye hana amani yeye binafsi ndiyo huyo mwenye uwezo wa kuchafua hata amani ambayo yuko nje. Lakini pia amesema amani maana yake ni hali ya utulivu na kutokuwa na wahaka katika nafsi yako. Unapokuwa umetulia, maneno ya siku hizi yanasema ni kurelax, neno la kizungu, lakini hata katika nchi zetu za Kiswahili tunatumia neno hilo kurelax. Nafsi inapokuwa imerelax, hii ndiyo maana ya amani. Sheikh, ikoje amani ya dunia kwa ujumla?
duniani hakuna amani hivyo, kwa sababu hakuna zama ambazo unaweza ukaizungumza dunia bila kuwepo na vita katika nchi kadhaa.
Naam.
Baada ya vita kuu ya kwanza na ya pili, na hasa ya pili mwaka 1945, palipoundwa Umoja wa Mataifa, lengo kubwa lilikuwa ni amani. Na sababu kubwa ya kuundwa kwa Umoja wa Mataifa ni kuzuia uwezekano wa kutokea vita na mauaji kama ilivyotokea. Lakini ukitizama tangu mwaka 1945 mpaka sasa hivi, idadi ya watu waliokufa kwa vita mbalimbali ni wengi kuliko waliokufa katika vita vya kimataifa, vita kuu ya pili. Hii ina maana kwamba bado amani ni bidhaa adimu. Sasa hivi unazungumza duniani nchi ngapi ambazo zina vita? Zungumza Yemen, Syria haijatulia, Iraki haijatulia, Myanmar kule Burma hapajatulia, ukizungumzia Libya haijatulia, Sudani ya kusini haijatulia. Lakini hiyo ni dhahir tu. Kuna maisha yetu namna yalivyokuwa, watu wanaishi bila amani. Yani hakuna vita lakini hawana amani. Hiyo ni sehemu nyingine ambayo ndio kubwa zaidi, kwa maana ya kwamba umaskini uliokithiri katika nchi za kusini na nchi zinazoendelea, na hata katika baadhi ya nchi zilizoendelea, maanake umaskini pia upo. Hivi vyote vinavunja amani katika nafsi za watu, na hili ni jambo kubwa zaidi kuliko la vita. Kwa hivyo watu wengi wanaishi bila amani. Lakini pia zungumza ujambazi na hali ya kuwa unaona majumba yameandikwa kuna mbwa mkali, yamewekwa waya za umeme, yamewekwa walinzi na silaha, haiashirii maisha ya amani, maisha ya utulivu, watu kutokuwa na wahaka. Sasa bado dunia ina sehemu kubwa ya hali ambayo si viashiria vya amani. Naam, kuna jitihada nyingi, nchi kama za kwetu, viongozi wa kidini wamejikusanya, serikali inashirikiana nao, na kuna taasisi mbalimbali za kitaifa, za kimataifa ambazo ni wadau na mawakala na mabalozi wa kupeleka amani au kuitangaza amani duniani. Lakini ukweli hali ya amani si nzuri duniani kwa ujumla. Naam.
Umezungumzia kwamba miongoni mwa njia ambazo zinaweza kutumika katika kuleta amani ni vita. Ni wakati gani huu?
Taban, kwa mfano ukizungumza katika upande wa Umoja wa Mataifa, unaamini kwamba panapotokea mizozo katika taifa lolote lile, jambo la kwanza ni watu kukaa katika meza moja wazungumze. Kwa lugha nyingine, hatua ya kwanza ni kutumia njia ya kidiplomasia kusuluhisha. Lakini ikishindikana na mauaji yanaendelea, wakati ule Umoja wa Mataifa una jeshi. Hili jeshi ni mkusanyiko wa majeshi ya nchi zetu ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa.
Ndio.
Kazi kubwa ni kuingilia mahala ambapo diplomasia imeshindikana ili kuweza kuzuia ile hali ya mapambano, vita na kuleta amani. Na mfano ni kama Kongo, ambapo hata askari wa Tanzania wameweza kushiriki, lengo ni kuleta amani. Kwa hivyo wamepambana, wameua, wameuliwa, lakini lengo ni kuleta amani katika nchi ile. Kwa hivyo wakati huo Mabavu na vita vinaweza kutumika kama nyenzo ya kuweza kuleta amani.
Tamam. Naam.
Na hata Kiislamu, labda nimalizie kwamba Mungu anasema katika Qur'ani, ikiwa makundi mawili yanapambana, yanapigana, yanazozana, fanyini suluhu baina yao.
Ndio.
Lakini mmoja likivuka mipaka likakataa suluhu, sasa lile ndo lipigwe. Kwa maana ya kwamba wakikataa diplomasia na mazungumzo ya amani, kinachofuata sasa ni kutumia mabavu. Kwa hiyo matumizi ya mabavu, pengine hata silaha, ni hatua ya pili katika kuleta amani. Kwa hivyo narudia katika nukta kwamba amani maana yake sio kutokuwepo kwa vita tu, bali vita vinaweza kuwepo kwa ajili ya kuleta amani.
Tunaona kwamba nchi nyingi sana za Kiarabu, lakini pia nadhani ni mataifa ya Kiislamu yanakuwa yanaongoza katika masuala mazima ya vita na mauaji.
Naam.
Kuna mwingiliano gani kati ya amani hii ambayo vita hivi na labda na kutafutwa kwa amani?
Bila shaka hili ni jambo pana kidogo na refu, kwamba katika ulimwengu tunaoishi kuna nchi zinazoitwa za kibepari, na Mwalimu Nyerere alizoea kuziita mabeberu. Hawa wanapenda kuona kwamba wananyonya mali na rasilimali za nchi ndogo ndogo, na mara nyingi sana utulivu katika maeneo yale na utawala bora hauwapi nafasi wao kuweza kunyonya zile rasilimali. Kwa hivyo utaona kwamba na tatoa mfano katika moja ya nchi zinazopakana na Tanzania ambayo sitotaka kuitaja jina, inasifika kuwa na rasilimali nyingi sana. Ni nchi kubwa, ina aina mbalimbali za madini na imekuwa kwa kipindi kirefu haina utulivu. Historia inaonyesha kwamba nchi za kibeberu na nchi za kimagharibi, baadhi ya nchi hizo zimewahi kuingia mikataba ambayo si rasmi na waasi, kuwapa silaha ili kulipwa zile rasilimali, yale madini. Yaani kiasi kwamba huyu si kiongozi rasmi aliyechaguliwa na wananchi, lakini kwa kuwa ameweza kukalia na kuteka maeneo yenye rasilimali, sisi tunaingia mkataba wa siri na yeye kwa kumpa silaha, kisha wakati huo huo sisi tunalipwa zile rasilimali zilizokuwa katika maeneo yale kama dhahabu, kopa na mfano wake. Hii mifano iko mingi. Libya kuna makundi zaidi ya 300 yanayopambana, makundi madogo madogo, lakini silaha wanapata wapi? Na je, mafuta yanauzwa hayauzwi? Kwa hivyo ile serikali iliyokuwepo kama serikali ya muda inahitajia fedha na rasilimali iliyokuwepo ni mafuta. Kwa hivyo utakuta kwamba hawa wenzetu wanaoitwa kuwa wameendelea wanapata fursa ya kukomba mafuta na badala yake kutoa silaha. Kwa hivyo kuna mambo mengi, kwanza kuchukua rasilimali, lakini kustawisha viwanda vinavyotengeneza silaha duniani. Na hakuna viwanda vyenye kuingiza mapato makubwa kama viwanda vya silaha. Sasa kama hakuna vita, ile biashara itafanyika vipi? Kama hakuna hostility, tishio na woga wa kwamba unaweza ukavamiwa na mwenzako, silaha zitauzika vipi? Kwa hivyo kucreate hostility pia ni moja katika siasa, lile tishio na woga na wasiwasi, kwa sababu badala yake watu watanunua silaha, na hata kama hakuna vita watalimbikiza silaha kujiandaa kwa ajili ya vita. Kwa hiyo kuna sababu nyingi. Kwa mukhtasar, kuwa na rasilimali katika nchi yako pia ni hatari, kwamba wengine wanaweza kuona kwamba ili wazipate zile ni kuleta machafuko katika ile nchi. Itakuwa ni rahisi we mwenyewe kuwakabidhi ili wakupatie nguvu za kiuchumi na za kijeshi ili uweze kupambana. Naam.
Shekhe, inaonekana kwamba miongoni mwa nchi maskini zaidi duniani ni nchi za Kiafrika.
Naam.
Wanaita ni tabaka la tatu au dunia ya tatu, nchi za Kiafrika. Umezungumzia kwamba umaskini ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha kutokuwepo kwa amani katika mazingira fulani, katika eneo fulani. Katika hizi nchi za Kiafrika, umaskini ni namna gani unachukua nafasi katika kupotosha amani?
Naam. Ni kweli mtu anapokuwa maskini hana amani katika nafsi yake, kwa sababu anafikiria namna ya kutunza familia yake, anafikiria mahitajio yake hawezi kuyapata, Huyu haishi kwa amani ndani ya nafsi yake. Na tumesema amani inaanza from inside out, ndani kwenda nje. Kwa hivyo kama hana subra, hana dini, anaweza kutumia njia ambazo si sahihi kupata kipato. Akatumia mabavu, akapora, akanyang'anya. Kwa hivyo anapoteza amani, hana amani katika nafsi yake na hawezi kuestablish amani. Kwa hivyo umaskini una nafasi kubwa sana katika kuvunja amani kwa mtu binafsi, lakini vile vile katika jamii. Hili ni kwa sababu anakosa amani ndani ya nafsi yake. Na nchi zetu kweli ni nchi zinazoitwa kuwa ni maskini, lakini kwa hakika wananchi ndio maskini. Nchi zetu si maskini, ni nchi ambazo zimeporwa rasilimali kwa kipindi kirefu sana, na ni nchi ambazo bado zina rasilimali nyingi, zina utajiri mkubwa sana, lakini hazina teknolojia ya kuweza kuzitoa zile rasilimali zikaweza kustawisha maisha ya wananchi wake. Kwa hivyo kuna mchango mkubwa sana wa mabeberu katika kuongeza umaskini. Tafiti zinaonyesha kwamba kwa kadri ile ile ya kukua kwa uchumi wa nchi za kaskazini, nchi zilizoendelea, kwa kadiri ile ile uchumi wa nchi maskini unashuka. Hii inaonyesha kwamba kuna uwiano baina ya vitu viwili hivi. Na utaona kwamba hata katika ushindani wa soko, masoko ya kimataifa, hakuna ushindani ambao ni sawia, ni sawasawa. Kwa sababu sisi nchi zetu za Afrika kwa ujumla ni nchi ambazo zina participate, zinachangia katika biashara ya soko la dunia kwa 4% mpaka 5%. Kwa maana hiyo ni kwamba haziuzi na kununua, haziuzi ila kiasi kidogo sana, bali ni wanunuzi zaidi wa bidhaa za wengine, kwa maana ya kwamba wanahamisha rasilimali zao kupeleka kwa wengine zaidi. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yanasababisha huu umaskini ambao unasababisha kutokuwepo kwa amani. Na kama tulivyozungumza katika vipindi vilivyopita, ndio maana unaona mbio na kasi za watu wa nchi zinazoendelea kukimbilia nchi za kimagharibi, kwa sababu hizi mali zilizoporwa zimekwenda kule, wanazifuata huko zilipokuwa. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni kipindi cha Ustawi wa Jamii, ambapo leo mada tulichagua ni amani kwa ujumla. Tunaangalia amani ya kidunia, lakini pia vile vile bara la Afrika, lakini hususan hasa pia hapa kwetu nchini Tanzania. Tumeangalia hali yake ilivyo, tumeangalia viashiria vyake vya amani, lakini pia tumezungumzia baadhi ya vitu ambavyo vinapotosha amani. Shekhe, sasa labda turudi katika dini ya Kiislamu.
Naam. Naam.
Dini ya Kiislamu inaonekana kwamba ndiyo dini ambayo inapewa kipaumbele katika kuzungumzia masuala mazima ya amani. Lakini katika dini hiyo hiyo ya Kiislamu inaonekana kwamba kuna vikundi vingi mbalimbali ambavyo vinahusika katika kuvunja amani, kama Daesh, Al-Shabaab na vinginevyo. Ni nini mwingiliano kati ya hivi vitu?
Kwanza ulimwengu unatakiwa utofautishe baina ya Uislamu na Waislamu, kwa sababu Uislamu ni mafunzo, Uislamu ni miongozo, na Waislamu ni wale wanaotakiwa wafate ile miongozo. Katika kutafsiri ile miongozo, watu wanaweza kutafsiri tafsiri potofu, lakini msingi wa Uislamu ni amani. Na hata jina la Uislamu, Al-Islamu, maana yake ni amani. Na haya tunazungumza mara nyingi sana. Na Kiislamu, Muislamu anatakiwa kila anapokutana na binadamu mwenzake, na hasa Muislamu, atangaze amani. Kila unapokutana na mwenzako unamwambia amani iwe juu yako. Sasa ikiwa kila siku sisi tunatangaziana amani, na maana hii dini msingi wake mkubwa ni amani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana yake ni kwamba amani ya Mwenyezi Mungu na rehma zake na baraka zake ziwe juu yako. Kwa hivyo tunaagizwa sisi kwamba kila tunapokutana tutangaziane amani. Ile salamu yetu ile ni kutangaziana amani. Lakini kwa wakati huo huo, huyo Mungu wa Waislamu Allah, jina lake vile vile ni Assalamu, yani ni amani. Hii inamaanisha kwamba moja katika mambo ya msingi sana ndani ya Uislamu ni suala zima la amani.
Na tabaan wataalamu wanazungumza hayo tuliyosema ya kwamba amani inaanzia ndani, peace of mind, peace of soul. Na Uislamu ndivyo unavyozungumza na ndivyo unavyoamini kwamba watu wanapoishi katika hali ya kutekeleza Uislamu watapata utulivu katika nafsi, kisha ile nafsi itaitwa an-nafsul mutmainna, nafsi yenye utulivu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kwamba unapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu unapata amani, yani moyo unatulia, wahaka unaondoka. Kwa hivyo unakuwa ni mtu mwenye amani saa zote, amani ya ndani, na kisha watoto wako wataishi kwa amani. Hutokuwa na hasira na watoto, hutokuwa na hasira na mke, hutokuwa na hasira na jamii na kuzunguka, kwa sababu wewe mwenyewe ndani huna hasira, umetulia, una amani. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotufunza na Uislamu umesimamia hapo. Sasa panapokuwa na makundi haya, ni makundi machache sana, na tatizo lao kubwa ni tafsiri ya dini, tafsiri ya mafunzo ya kidini, kwa sababu Qur'ani imetufunza kwamba tutangaze amani si kwa Muislamu tu, bali hata kwa asiyekuwa Muislamu. Nikupe mfano mdogo. Mtume anasema katika hadithi maarufu kwamba jirani asiudhiwe. Kwa lugha nyingine, usimnyime amani. Unajua, unapofungua redio yako sauti ya juu sana ikakera jirani, maana yake inawanyima amani. Tuielewe katika sura kama hiyo. Lakini Mtume alikwenda mbali zaidi ya hapo, akasema jirani asiudhiwe hata kwa ikiwa ni kwa kupika chakula chenye harufu nzuri ambacho yeye hana uwezo wa kupika, ila iwapo utachota kidogo ukamgawia. Yani kwa maana ya kwamba ikiwa jirani yako hali yake si nzuri, wewe umepika pilau, umepika biriani, ile harufu inakwenda kwa jirani, wananusa ile harufu. Mtume amezingatia hiyo pia ni kero, inamnyima amani. Sasa ili kumletea amani, chota sehemu katika chakula umpelekee. Sasa dunia sasa hivi ni kuonyeshana mbwembwe kwamba hata ukikarangiza lazima uonyeshe jirani kwamba leo unapika pilau bwana. Yani lazima uwakere, kwa lugha nyingine uwanyime amani. Kwa hiyo Uislamu uko namna hiyo. Uislamu umesema wa in ahadun minal mushrikina stajarak, yoyote katika wasiokuwa Waislamu akikuomba amani, akikuomba ulinzi, istajarak faajirhu, mpe ule ulinzi. Hii ni aya ya Qur'an kwamba si lazima awe Muislamu. Yoyote katika mushrikin, katika wasiokuwa Waislamu, akikuomba amani, istajarak faajirhu hatta yasmaa kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana. Natumia fursa hiyo kumfundisha Mungu nani. Lakini Mungu anasema hivi, akikuomba ulinzi mpatie. Kisha anahitimisha aya kwa kusema thumma ablighuhu ma'amana, kisha mfikishe mahala pake pa amani, mahali pake penye usalama. Yani unawajibika uhakikishe kwamba anakaa katika usalama, lakini huyu si Muislamu. Kwa hivyo haya ni makundi machache na hayawezi kuwakilisha Uislamu, hayawakilishi mimbari ya Mtume wala hayawakilishi maisha ya Bwana Mtume mwenyewe ambaye ameishi yeye na wasiokuwa Waislamu kwa amani na utulivu. Kwa hivyo, na tukasema mara nyingi kwamba makundi haya yako katika kila dini, hata Ulaya, madhehebu mbalimbali za Ulaya zilikuwa zinanyimana amani. Ile siku ya kuabudu ya dhehebu fulani ambalo ndio dhehebu la serikali, wengine walikuwa wakiadhibiwa kama hawakushiriki katika ibada, na ile siku yao ya ibada wanapoacha kwenda kazini walikuwa wakiadhibiwa. Hizi nchi tunazoziita zimeendelea, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa, matatizo haya kihistoria yamejiri kwamba likiwa ni kanisa la Anglican, kanisa lingine lilikuwa linakosa nafasi. Lakini je, ni Ukristo huo? Hapana, Ukristo una mafunzo yake safi, lakini anaweza akadai mtu kwa mwavuli wa Ukristo akafanya jambo ambalo halifai. Kwa hivyo dini zote zimepitikiwa na hali kama hizi, lakini bado dini itabaki na heshima yake na inafundisha watu kuishi kwa upendo na amani.
Naam.
Naam.
Sasa labda Shekhe, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo inasemekana kwamba ni nchi ambazo zina amani, inaitwa almaarufu visiwa vya nchi ya visiwa vya amani. Labda kutokana na mafundisho ya dini ya Kiislamu katika kuienzi na kuitunza hii amani, ni njia gani zitumike?
Kabla sijasema ni njia gani zitumike, kwanza na nakubaliana kwa kiasi kikubwa na swali lako kwamba Tanzania ukilinganisha na nchi zote zinazoizunguka ni nchi ya amani. Ina viashiria vingi ambavyo havimo katika nchi nyingine. Hilo moja. Pili, Tanzania katika nchi zote ambazo zinapakana nayo imeshiriki katika kuleta amani tangu kabla ya uhuru mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Nchi za kusini nyingi Tanzania imeshiriki kuleta amani na kuondosha ukoloni, na wapiganiaji uhuru na amani wengi wamelelewa hapa Tanzania, wamesaidiwa hapa Tanzania, na bado Tanzania inatoa majeshi yake kupeleka nchi mbalimbali kuweza kusimamia amani. Kwa hivyo hili ni jambo la kupongeza sana kuanzia tangu tumepata uhuru. Lakini amani inalindwa, inaengwaengwa, inatunzwa, si kwamba inakuja tu hivi hivi. Ilitengenezwa na inafaa kuendelewa kulelewa ili iendelee kuwepo na iweze kudumishwa zaidi. Sasa ikiwa swali ni kwamba Uislamu unaona vipi na unasema nini katika suala la kuiendeleza amani? Uislamu unasema kwamba binadamu yoyote yule ana heshima. Heshima ya awali ya msingi ni heshima ya ubinadamu. Hii kapewa na Mungu, hapewi na binadamu mwenzake, kapewa na Mungu. Walaqad karramna bani Adam. Sio heshima ya wewe kumpa, ni Mungu kampa. Wewe unachotakiwa ni kuendeleza kile ambacho Mungu kampatia binadamu. Kwa hivyo wajibu wetu sisi kama Waislamu ni kuwa mawakala wakubwa wa kuendeleza amani katika jamii. Mkristo, Yahudi, Mbudha, Kalasinga, sijui nani, hawa wote wana haki za kibinadamu. Imamu Ali alayhi afdalu salatu wassalamu anasema hivi, annasu sunfan, binadamu wamo katika makundi mawili, imma akhun laka fi din, imma awe ni ndugu yako katika dini Muislamu mwenzako, wa imma nadhirun laka fil khalq, na imma awe ni ndugu yako kwa sababu ni mfano wako katika maumbile, yani ni binadamu mwenzako. Kwa hivyo ilitarajiwa na ndivyo inavyotakiwa kuonekana Waislamu ndio wanaotangaza upendo zaidi kuliko wengine wote kwa sababu ya misingi ya dini yao. Na hivi ndivyo inavyotakiwa mimbari za Waislamu zitangaze upendo baina ya ndugu, upendo baina ya jirani, upendo baina ya wana madhehebu na dini mbalimbali, upendo baina ya watu wa makundi ya kisiasa na vyama mbalimbali. Kwa sababu moja katika vyanzo vya kuvuruga amani tumeona ni makundi ya kisiasa. Mara nyingine huwa maslahi yake yeye ni kuvuruga amani, pale ndipo anapopatia mwanya wa kuweza kupenya ili aweze kupanda juu. Kwa hivyo hata kama utakuwa katika chama tofauti na mwenzako, Uislamu unakuhimiza kwamba uwe ni wakala na uwe ni balozi wa kueneza amani.
Naam.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni kipindi cha ustawi wa jamii ambapo tunaangalia masala mbalimbali ya kijamii, kuangalia tatizo chanzo chake, lakini pia vile vile kujaribu kuja na suluhisho katika jambo hilo, ambapo katika kipindi hiki mzungumzaji wetu mkuu ni Sheikh Abdulrazak Amiri. Yeye ni mtaalamu hasa ambaye amehususi katika masala haya ya taaluma ya masala ya kijamii. Sheikh Abdulrazak, tunazungumzia leo amani kwa ujumla.
Naam.
Labda sasa una wito gani kwa mtu mmoja mmoja kujenga na amani yake ya nafsi ili aweze kuleta hii amani iwe kuenea katika jamii kwa ujumla?
Naam. Kwa mtu mmoja mmoja kuna yale mambo ambayo yamekatazwa, ambayo si maadili wala tabia njema. Tunapoyaepuka ndiyo yanaleta amani. Yani kwa mfano, husda inamuondoshea amani mtu kwenye moyo. Kwa sababu gani? Husda maana yake ni wewe kuumia ndani kwa sababu mwingine amepata kitu, mtoto wa jirani amefaulu. Kwa hivyo wewe ukilala usiku mawazo yako yanatawaliwa na unasikia maumivu, maana yake umekosa amani.
Kwa sababu fulani ana mali, ana nyumba nzuri, anapendeza, amepata cheo. Sasa yakikuuma yale, maanake umekosa amani ndani. Kwa hivyo kuepuka husda, chuki, kuwa na roho ya usamehevu, kuwa mkarimu kwa watu, kuwa na kauli nzuri, kubeba yale maadili kuna kujengea amani. Na kutobeba maadili yaliyoamrishwa katika Uislamu yanakufanya wewe uwe ndio muadhibiwa wa kwanza, kwa sababu utaishi maisha ambayo huna amani ya ndani. Sasa mtu mmoja mmoja anapotaka amani anatakiwa afate yale mafunzo ambayo yanahimiza maadili, ashikamane na maadili na tabia njema zitamletea amani. La kama akiepukana na mambo hayo, hata ukizini tu unakosa amani. Sheria ni kwamba mtu anahitajika anapomhitajia mwenzake wa jinsia tofauti aende abishe hodi, kisha akaribishwe, jamii ifahamu. Unapoibia ibia, unadokoa dokoa, hata unapofanya lile tendo ukalimaliza, unakosa amani. Mlevi anapotumia pombe akanywa akamaliza, kalewa, akiamka asubuhi anakosa amani, kwa sababu anakumbuka pesa alopoteza, anakumbuka matusi alotukana, anakumbuka heshima aloipoteza kwa sababu ya ulevi. Kwa hivyo utaona masia na madhambi yanamnyima mtu amani, lakini ile kutii na kuishi maisha ya kiutu na heshima yanakujengea amani kwenye nafsi. Sasa tukishakuwa na watu ambao mmoja mmoja wamejijengea amani hivyo, basi wale watakuwa ni mawakala wazuri wa kueneza amani katika jamii. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, Sheikh anasema chanzo kikubwa cha amani ya mtu mmoja mmoja ni kufuata maadili. Kufuata maadili, bila shaka kila jamii inawezekana maadili yake, lakini hapa amezungumzia maadili ya ujumla, kuacha mambo ya hasadi, kuacha mambo ya ambayo Mungu amekataza na kufanya mambo yote ambayo kwamba yako ndani ya maadili na kuachana na yale ambayo yako nje ya maadili. Hiki ni kipindi cha Ustawi wa Jamii ambapo tunaangalia masuala mbalimbali ya kijamii, kuangalia chanzo cha tatizo, lakini pia vile vile kujaribu kuja na suluhisho, ambapo mtoa mada mkuu katika kipindi hiki ni Sheikh Abdulrazak Amiri Msuya, na kwa upande wa mtangazaji wako ni mimi Amar Dachi. Kufika hapa itakuwa tumefika mwisho kwa siku ya leo, ambapo tulikuwa tukizungumzia mada zima inayohusiana na masala ya amani. Asante na kwaheri.